Jioni ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka tuwashirikishe somo lenye kichwa jinsi ya kuomba maombi ya kinabii. How to pray prophetic prayers. Jinsi ya kuomba maombi ya kinabii. Si kila anayeomba anaomba maombi ya kinabii. Lakini wakati mwingine mtu anaweza kaomba maombi ya kinabii hata asitambue kwamba ameingia kwenye mkondo mwingine wa kuomba maombi ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kwenye kitabu cha Yakobo 5. Yakobo 5 na mstari wa 16 mpaka 18. 16 unasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa uvivu. Nimesoma sawa sawa kwa mwisho? Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Nilitaka udake hicho kitu kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii, sio kuomba kwa uvivu. Mstari wa 17 unasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18, akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hii mstari niliyoisoma kwa haraka, mtu anaweza kasema kilichosimamisha mvua ni nini? Ni maombi ya nani? Ya Eliya. Kilichofanya mvua ianze kunyesha baada ya kutokunyesha miaka 3 na nusu ni maombi ya nani? Ndio unaweza katoa hitimisho hilo. Lakini sio kweli kwamba ni maombi ya Eliya yaliyoifanya mvua isinyeshe, na sio kweli pia kwamba ni maombi ya Eliya yaliyoifanya mvua ianze kunyesha. Kilichotangulia tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 ni Mungu kusema na Eliya akampa unabii kwamba mvua haitanyesha kwa muda gani? Miaka 3 na nusu. Na Eliya akaingia kuomba kukubaliana na kile Mungu alichokisema. Na hata wakati mvua inataka kunyesha, Mungu alisema na Eliya akajionyeshe kwa mfalme Ahabu. Sasa haya maombi aliyoomba Eliya kwa kusikia sauti ya Mungu ndio yanaitwa maombi ya nini? Ya kinabii. Kwa hiyo Eliya hakuanzisha ajenda ya kuomba mvua isinyeshe, ni Mungu alimfunulia, ndio akaingia kwenye hiyo ajenda ya kuomba. Hata wakati mvua inataka kunyesha, ni Mungu alimfunulia. Sasa ndio maombi tunaita maombi ya kinabii, ambapo Roho Mtakatifu analeta ajenda kwa ajili ya kuomba kupitia unabii. Kwa sisi wengine tuliokaakaa kwenye wokovu na kutembea huko na huko, tumeona kwamba yapo maombi ya kinabii. Kwa hiyo tunapozungumzia, kabla tujaenda kwenye Mwanzo 17, kwa hiyo nadhani nimeeleweka kwenye tafsiri ya neno hii Yakobo 5:17 na 18 inasema, Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii kwamba mvua isinyeshe, naye ikunyesha juu ya nchi Kisha akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo ardhi ikatoa mazao yake. Swali tunalojiuliza hapa ni je, nani aliyeanzisha maombi ya Eliya? Ni Eliya mwenyewe alipanga ajenda ya kuomba mvua isinyeshe, au ni Mungu ndiye alimpa ajenda Eliya ya kuomba mvua ianze kunyesha na mvua isinyeshe? Jibu ni Mungu ndiye aliyempa Eliya hiyo ajenda ya kuomba mvua isinyeshe. Sasa Mungu anapokupa ajenda ya kuombea jambo fulani kwa ufunuo, ndio haya maombi tunaita maombi ya kinabii. Kwa jioni ya leo nafundisha juu ya jinsi ya kuomba maombi ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijaenda kwenye Wafalme wa Kwanza 17, ni muhimu nikafafanua maana ya unabii. Tunaposema unabii, kwa Kiingereza nimeandika prophecy is a supernatural utterance in a known language. Unabii ni usemi unaozidi ule wa asili katika lugha inayojulikana. Mtu anaweza kanena maneno amevuviwa, yale maneno ikawa ni unabii kwa sababu ni Mungu amemvuvia. Sasa pia unabii kwa Kigiriki, Kiingereza nimeandika to speak for another, it means to speak for God or to be his spokesman. Kwa hiyo unabii kwa lugha ya Kiyunani, lugha ile ya asili ya Agano Jipya, ni kusema kwa niaba ya mtu mwingine, lakini pia inamaanisha kusema kwa ajili ya Mungu au kuwa msemaji kwa niaba ya Mungu. Kwenye CNN huwa naona msemaji wa White House. Yule msemaji wa White House anasema yale ambayo yanawakilisha msimamo wa serikali ya Marekani, asemi maneno yake mwenyewe. Yule msemaji mkuu wa serikali anaposema, anasema kwa niaba ya ile serikali. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo unapotoa unabii inabidi usikie Mungu anasema nini, ndio kile unachosema. Achiso kile ambacho asemi ukisema, unasema kile ambacho Roho wa Mungu anakupa useme, ndio unaitwa unabii. Kwa kwanza tunaangalia maana na mifano mbalimbali ya maombi ya kinabii. Sasa nikirudi ile Yakobo 5 tuliyoisoma, naenda kwenye Wafalme wa Kwanza 17 ili tuelewe Eliya maombi aliyoomba muktadha wake ulikuweje. Ni Wafalme wa Kwanza 17 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Mstari wa pili, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Mstari wa 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Na mstari wa 5, basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa katika karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Na mstari ule wa 6, kunguru wakamletea Mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Sawa, angalia mstari ule wa kwanza kwa makini. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake. Kwa hiyo unaona nabii ni msemaji kwa niaba ya Mungu. Unapotoa unabii unasema kwa niaba ya Mungu. Na nabii inabidi awe makini kusikia Mungu anasemaje, alafu aseme kile Mungu anachosema. Kwa Eliya hapa, hata anapoenda kwa mfalme Ahabu, anasema kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye anasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Kilichotangulia sio maombi ya Eliya kwamba mvua isinyeshe, ni neno la kinabii. Baada ya neno la kinabii, huyu mtumishi akaenda kwenye kile kijito. Alikuwa sasa kwenye ajenda ya kimaombi kama Yakobo 5:17 na 18 anavyosema. Kwa hiyo alitamka ule unabii. Unabii ni kusema yale ambayo Roho Mtakatifu anataka watu wasikie. Unabii sio kujitungia maneno ya kiroho au ya kirokole. Unasema yale Mungu anayosema. Kwa Eliya alisema kile ambacho Mungu alikuwa anasema kwamba hakutakuwa na mvua miaka hii mitatu ila kwa neno langu. Na ule unabii aliyoutoa kwa Ahabu ilikuwa ni hukumu, kwa sababu huyu mfalme na mke wake Yezebeli waligeukia miungu ya Baali na miungu mingine, na ikawa sio jambo zuri mbele za Mungu. Kwa hiyo alipotamka kutakuwa na mvua, ilikuwa ni unabii wa hukumu. Tumeanzia kwenye Yakobo 5:17 na 18, ambapo 17 inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Alafu mstari wa 18 akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Sasa nauliza swali, alivyoomba tena ni wapi alipoomba tena? Ni kwenye Wafalme wa Kwanza 18. Kwa hiyo naomba tufungue Wafalme wa Kwanza 18 tuone kama kilichotangulia ni maombi au ni unabii ambao Mungu anampa kwamba sasa atamke mbele ya mfalme mvua kurejeshwa. Alafu tunamuona alifanya nini baada ya hapo. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza na watatu. Ninasoma: ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Nami nitaleta mvua juu ya nchi. Huu ni unabii ambao anaupata kwamba akajionyeshe mbele za mfalme. Mara ya kwanza wakati mvua inakoma isinyeshe, alienda kujionyesha mbele ya mfalme, na ili mvua izinduliwe tena, anapewa nabii kwenda kwa huyu mfalme. Na alipoenda, alienda kwa mtumishi wake anaitwa Obadia. Obadia alikuwa ni mtu anamcha sana Mungu. Kipindi kile cha ukame, hamna mvua, manabii wale wa kweli aliwatunza kama 100, akawaweka 50 50, anawalisha, anawanywesha. Sasa alipojitokeza kwa huyu mtumishi akapata wasiwasi kwamba je, ukisha niambia nitamleta alafu ukatoweka itakuwaje? Akamhakikishia kwamba hatoroki. Kwa hiyo na Ahabu baadaye anaitwa. Sasa hapa katika huu mstari, nimalizie mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Wafalme wa Kwanza 18. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Mstari wa 4 unasema, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Mstari wa 5, Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Sasa ambavyo niruke mstari wa 15 mpaka 18, alafu nitasoma Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 mpaka ule mstari wa 46 ambao ni wa mwisho kwenye hiyo sura. Mstari wa 13, 15 mpaka 18, Biblia inasema hapa, Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amuone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Hebu sema akaenda kumlaki Eliya. Huyu Eliya wamemtafuta sehemu zote hawajamuona, na sasa amejitokeza kukutana na mfalme. Kwa hiyo mfalme ameenda kumlaki. Nasikia maneno yake anayotamka wakati anamlaki. Mstari wa 17, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtabishaji wa Israeli? Tunaona anamuita mtabishaji, maana ameleta mateso kwa sababu ya kupiga marufuku ile mvua. Kwa hiyo anamuuliza, je, ni wewe mtabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewatabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Walipokusanya baadaye, tunaposoma maandiko, akawaua wale manabii. Na sasa kwa sababu ameahidi kujitokeza mbele za mfalme, anampa sasa neno la kinabii katika Wafalme wa Kwanza 18 na ule mstari wa 41 mpaka 46. Naomba nisome hapo. Na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Sio udhuru wa kukaa kivivu vivu ukisubiri Mungu kwamba atafanya kwa sababu amesema. Sasa sijamaliza kusoma hii mstari, naomba nimalizie. Kwa Biblia inasema akapanda mlima Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo lidogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanayosema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, manake alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini pia alikuwa ni muombaji asiye wa kawaida. Unaweza kuwa ni mwanadamu wa kawaida, lakini pia una sifa kwamba wewe unapenda kuomba, unapenda kuwa mbele za Bwana. Kwa ndio hicho tunachokiona kwenye hii Yakobo, naomba niisome tena kwa muktadha wake, sio kwamba Eliya ndiye kwa maombi yake alianzisha ili mvua isinyeshe. Ni unabii aliopewa na akautoa kwa Ahabu ndio ulioanzisha, na baadaye ilibidi asindikize ule unabii kwa maombi. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinashindwa kutokea kwa sababu tunashindwa kusindikiza kile Mungu alichokifunua kwa unabii. Tunashindwa kusindikiza kwa maombi ya mzigo. Na tunaona hapa kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Kwa unabii ulipotoka, Eliya aliomba kwa bidii kwamba kweli mvua isinyeshe, na haikunyesha miaka 3 na nusu. Lakini wakati mvua, Mungu anataka kuleta mvua, anamwambia akajionyeshe kwa Ahabu. Haya ndio maombi nayoita maombi ya kinabii, ambayo ajenda ya maombi huanzishi wewe, Roho Mtakatifu ndiye anaanzisha ile ajenda. Kwa hiyo wewe unaomba kulingana na kile ambacho Mungu amekifunua. Kwa hiyo mstari wa Yakobo 5:18, akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hiyo tunachokiona hapa sio tu kwamba maombi ya Eliya yalifanya mvua isinyeshe na maombi ya Eliya yakafanya mvua inyeshe. Ni lile neno la kinabii. Mungu anachosema kinahitaji kusindikizwa na maombi. Hata kama hamuitikii amen. Wangapi mnanielewa ninachozungumzia? Sasa ili tuelewe, na vipengele vinne hapa ambavyo vingine vina vipengele ndani yake. Kipengele cha kwanza ni maana ya maombi ya kinabii. Maombi, waamini wanaweza kuwa na ajenda ambazo wanataka kuziombea, ukapanga ajenda. Na wakati mwingine kwenye maombi, nani mwenye jambo la kuombea? Yule anayeongoza anaorodhesha, naanza kuomba. Lakini maombi ya kinabii sio waamini wanaopanga ajenda za kuombea, ni Roho Mtakatifu analeta ufunuo wa jambo gani linatakiwa liombewe. Ndio hayo nayoita maombi ya kinabii. Kwa hiyo jioni ya leo nazungumzia juu ya namna ya kuomba maombi ya kinabii. Tusibaki tu kwenye maombi ambayo Ndio unaoita unabii. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo maombi ya kinabii ni Roho Mtakatifu analeta ajenda ya maombi, analeta jambo la kuombea. Nakumbuka miaka mingi iliyopita wakati naishi Temeke nafundisha Kibasila Sekondari, kulikuwa na mkesha ulifanyika kwa ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa mwalimu wa chuo cha ardhi. Alikuwa amepanga nyumba hapa Mabibo karibu na chuo cha usafirishaji. Kwa hiyo tukaenda kwenye mkesha, ilikuwa siku ya Ijumaa. Sasa nakumbuka kwenye mkesha ule, kabla hatujaanza kuomba, ukatoka unabii. Ule unabii ulipotoka ukatupa ajenda ya kuomba. Ndio haya yanayoita maombi ya kinabii. Ufunuo unatoka kwa Roho Mtakatifu wa jambo la kuombea. Jambo gani ambalo linahitaji kuombea? Na kwa hiyo kuna unabii mwingine ambao unaweza ukatoka kupitia maombi na mtu anavyojiweka, kile kilichofunuliwa Mungu anaweza kukuepusha nacho, lakini inabidi kuwe na gharama. Tunakumbuka Hezekia, nabii yule mkubwa katika wale manabii wakubwa anaitwa Isaya, hata kitabu chake ni mojawapo ya vitabu vikubwa. Kitabu cha Yeremia, Ezekiel wanaitwa manabii wakubwa, na Daniel. Anapeleka unabii kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, utapona, utakufa. Lakini Hezekia pale pale, kwa sababu vitu vya dharura vinahitaji maombi ya dharura, Hezekia akaingia kwenye maombi. Alivyoingia kuomba na kumlilia Bwana, yule yule nabii akaleta ujumbe mwingine, nimesikia maombi yako, nitakuponya. Siku ya tatu napanda kwenda hekaluni na nitakuongezea miaka 15. Kweli Hezekia alivyoomba maombi yalimwepusha na kufa kabla ya wakati ambao nabii alitoa ule unabii. Ule unabii sio kwamba ulikuja kwa makosa. Katika hali ya kimwili, jinsi Hezekia alivyokuwa, ilikuwa ni mtu wa kufa. Lakini baada ya kumuomba Mungu na kumtafuta Mungu, Mungu anabadilisha hatima yake. Kwa hiyo haya ndio nayoita maombi ya kinabii. Nitoe mfano mwingine. Mwaka 92 Disemba nimeenda kufanya semina kule Kahama, Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Wakati usiku nikilala nikawa naonyeshwa kama kuna joka kubwa sana, kama nimelala karibu na hilo joka. Nilivyofuatilia ndio Roho Mtakatifu akanipa kwamba hili eneo limefungwa na roho za mizimu. Lakini Mungu akanipa pia neno la hekima kwamba sio maombi yako yatakayolifungua hili eneo. Waambie watu waje kwenye mkesha siku ya Ijumaa, mfanye maombi maalum. Nikaita watu kuja kwenye maombi hayo maalum, walikuja kati ya 10 mpaka 15 au 20. Nakumbuka kuna masaa ambayo tuliomba ilikuwa kama vile matumbo yanataka kukatika, yani unaugua katika Roho Mtakatifu, na baadaye kukawa na mpenyo, ile eneo likawa limefunguliwa. Ndio hayo naita maombi ya kinabii, prophetic prayers. Ili kanisa liweze kuwa na mpenyo, linahitaji maombi ya kinabii, sio tu maombi ya kupiga risasi ovyo ovyo. Unalenga kitu ambacho kimefunuliwa na inakuwa rahisi kupata mpenyo. Bwana Yesu asifiwe. Mada ya pili, mipaka ya maombi ya akili. Maombi tunayojipangia sisi ajenda za kuomba, wakati mwingine yanakuwa na mipaka. Kuna Kuna mipaka ambayo inakuwepo. Mipaka hii tukiisoma kwenye Warumi 8 mstari wa 26 na 27, Warumi 8 26 na 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Unaweza ukaomba lakini si kama apendavyo Mungu, si katika mapenzi ya Mungu makamilifu. Kwa hiyo maombi tunayoomba kwa akili na kwa kupanga sisi wenyewe, wakati mwingine yana mipaka yake. Ndio maana tunahitaji kukua zaidi tuweze kuomba maombi ya kinabii. Wakati mwingine maombi haya ya akili yanakuwa na ubinafsi. Kuna mama mmoja ghafla akapewa mzigo wa kuomba, badala ya kuomba kwa Kiingereza akaanza kuomba kwa lugha. Kumbe maombi yale aliyoomba yalikuwa maombi ya kinabii. Mtoto wake anatoka shule, wake ni mwenzake, wakati wanavuka yule mwenzake akagongwa na gari, lakini huyu mama kwa maombi yake ni kama aliwekwa pembeni, ghafla gari ikamgonga mwenzake, yeye mtoto wa huyu mpendwa akapona. Wakati mwingine maombi ya kinabii sio kile unachopanga wewe kuomba, lakini ni kile kitu maalum kwa wakati maalum na kwa mzigo maalum, ndio hicho ambacho kinaweza kikahitajika kuomba. Kwa hiyo mtoto wa yule mpendwa akapona. Ni saa ile ile ajali imetokea muda ule ambao yuko kwenye maombi, kwa yule mama akaweza kupangua. Kwa maombi mengine usemi kwamba nitaomba baadaye, unapanga wewe, inabidi ujiachilie pale unapata mzigo, kwa sababu ndio mpenyo Mungu ameupanga ili uweze kulipa gharama. Kwa tunapoomba kwa akili, wakati mwingine maombi yanakuwa na hali ya ubinafsi na tunaweza tukashindwa kuomba katika mapenzi ya Mungu. Lakini pia maombi mengine, udhaifu wa maombi ya akili, unaweza ukaomba, umepanga, umepata mzigo wa kuomba saa 10, alafu umepanga nitaamka saa 6 usiku. Ukiamka ile saa 6 usiku, yamkini umeshachelewa. Nakumbuka nilikuwa Chamazi kwenye semina nimeenda Jumamosi. Sasa Jumamosi nimelala kule kwa mchungaji, nasikia mzigo wa kunena kwa lugha na kuomba. Alafu inakuja kama picha ya nyoka inanijia wakati nanena kwa lugha. Kumbe muda ule wakati naomba na naona picha ya nyoka kwa mama yake na yule mchungaji. Nyoka aina ya kifutu alikuwa ameingia usiku. Kwa hiyo anajaribu kumuua, anakimbia, na baadaye wakafanikiwa kumuua. Lakini kwa msaada wale maombi niliyoyapewa mzigo wa kunena kwa lugha, yale maombi ya kinabii, maombi ya kuomba katika roho. Kwa hiyo kwenye ibada wakati anatoa ushuhuda, nikaja nikajua nilikuwa naomba kwa ajili yake. Kwa kuna vitu vingine tunavipuuzia, vinaweza vikaonekana ni vitu vidogo vidogo, lakini vimebeba hatima na ni muhimu sana tuweze kujiachilia. Lakini pia kwenye maombi ya akili unaweza ukakosa hekima ya namna ya kuomba, namna ya kuomba, uombeji. Roho Mtakatifu anaweza kaleta ile hekima ya wewe jinsi unavyoweza kuomba. Nimemaliza Kipengele cha pili, naenda kipengele cha tatu, faida za maombi ya kinabii. Kuna faida gani kuomba maombi ya kinabii? Tumeelewa maana ya maombi ya kinabii kwamba ni yale yanayosukumwa na Roho Mtakatifu, anakupa ajenda, anakupa mzigo wa kuomba. Faida ya kwanza ya maombi ya kinabii ni maombi ambayo yanaanza kaombwa kwa wakati. Unaomba kwa wakati, kwa maana uchelewi ule wakati ambao unaotakiwa. Unatoa maombi ya kinabii kwa muda sahihi, mahali sahihi, watu sahihi. Lakini pia maombi ya kinabii yanaweza kawa sehemu ya karama ya kupambanua roho. Ile karama inaitwa karama ya kupambanua roho, manake karama ya kutofautisha roho, kujua ni roho gani inayotenda kazi. Kule Kahama ushuhuda niliotoa ambapo nilionyeshwa joka kubwa, ilikuwa ni karama ya kupambanua roho, kuhusu hizo roho za mizimu zilizotawala kwenye lile eneo. Kanisa lilijengwa kwenye kijilima na nyumba ya mchungaji nayo ilijengwa, kulikuwa na mwamba ile sehemu, mishonari akapenda ile hali, kanisa likajengwa. Na mchungaji akawa ananisimulia akasema, tulivyohamia hapa tukiweka vitu ndani, kesho tulikuwa tunavikuta viko nje. Kwa hiyo ikanithibitishia kwamba kuna roho za mizimu, watu walikuwa wanaenda kutambika pale. Sasa Mungu alikuwa anataka ili kazi ya Mungu ipenye, ilibidi kupambana na ile roho iliyokuwa imefunga lile eneo. Mchungaji mmoja kanisa lake lilikuwa gumu sana watumishi kuja kuhubiri, wanaona uzito mkubwa, akaamua kufunga siku 7. Siku ya 7 akapata maono, akaona jitu hapa madhabahuni limekaa kama linyani likubwa, akikemea ndio linasogea, asipokemea linaendelea kubaki, alafu linakaa kihuruma kwamba alihurumie liendelee kuwepo. Akakemea mpaka likafika mlangoni, likatoka likakimbilia kwenye night club. Ile night club kesho yake likaungua moto. Kuanzia wakati huo lile kanisa likawa jepesi kwa watumishi waliokuwa wanahudumu. Hiyo saa ile mtumishi aliyoonyeshwa lile nyani ni karama ya kupambanua roho, karama ya kuona katika ulimwengu wa roho, kuona nini kinachotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia faida za maombi haya ya kinabii yanaweza kabeba hekima, karama ya neno la hekima kuhusu mpango wa Mungu au namna ya kufanya kitu sahihi, mahali sahihi, kwa wakati sahihi, kufanya kitu cha kutatua lile tatizo. Ndio hii karama ya neno la hekima. Wakati naomba kwenye maombi kuhusu hizi roho za mizimu, Mungu akaniambia sio kwa maombi yako utalifungua ile eneo, waambie watu waje kwenye mikesha, kwenye mkesha. Na mkesha ule tulioomba zaidi ya masaa 5 6, mpenyo ukapatikana. Mchungaji alipoota ndoto ilikuwa kama majitu matatu, akalikemea la kwanza likatoweka na lingine nalo likaondoka. Ghafla akawa na mwanga mkubwa, alafu watu wengi wakajaa lile eneo. Kwa lile eneo likawa limewekwa huru. Wakati mwingine sio watu tu wanakuwa na mapepo, hata nyumba zinaanza kuwa na mapepo. Nyumba nazo zinahitaji deliverance. Kuna watu wanafanya fanya vitu vyao, kwa ukihamia ovyo ovyo unakuta kwamba kuna nyumba zingine ukikaa kila mwaka mtu lazima afe. Kwa usipopangua ile mipango, kila pango sio lipando Baba wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo inabidi ufunguo maeneo, ufunguo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza Na neno la maarifa. Naomba muandike Wafalme ni Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Sina muda wa kusoma, lakini kwa kifupi, Yuda, kabila la Yuda ambao walikuwa makabila mawili, walivamiwa na maadui wa Amoni, watu wa mlima Seiri na wengine wa Moabu, majeshi mengi. Sasa Yuda, mfalme Yehoshafati akaamuru mfungo, na wakaja mbele za Mungu wakasema, hatuna uwezo wa kusimama mbele za majeshi haya, wala hatujui tufanye nini. Ghafla nabii akatoa unabii kwamba msiogope, mimi niko pamoja na ninyi, wala mhitaji kupigana vita, nitaenda kuwapigania. Kwa kupata neno la maarifa la namna ya kufanya. Na walipofanya hivyo, wakapanga wanakwaya, Mungu akawaweka waviziao, wakaanza kuwavizia wale maadui. Nafikiri malaika akaanza kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yuda wakashinda ile vita. Kuna vitu ambavyo hekima ya kawaida hutaweza kupenya kibiashara, hutaweza kupenya kiroho, hutaweza kupenya dhidi ya ile changamoto iliyoko mbele yako. Ndio maana Yakobo 1 mstari wa 5 inasema, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu atoae kwa ukarimu, wala akemee. Kwa hiyo kuna hekima nyingine inayohusiana na majaribu, unahitaji Mungu akuwezeshe kufanya kitu sahihi, mahali sahihi, watu sahihi, kwa wakati sahihi. Ufanye tu kwa mazoea. Utakapofanya kitu sahihi, mahali sahihi, utajikuta kwamba umepata kupenya. Lakini pia faida za maombi ya kinabii, maombi ya kinabii yanaweza kufunua mambo yajayo katika mpango wa Mungu. Hebu nisome kwenye Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeon aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mstari wa 3, ndipo akiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Mstari wa 4, basi watu hao nani? Barnaba na Sauli, wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Sasa ndio ile safari ya kwanza ya umishonari ya Paulo na Barnaba. Ni Mungu ndiye aliyeanzisha kwa maombi yao. Watu walikuwa manabii na walimu. Walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada, sio ibada ya kawaida hii ya kuimba au ya manake, walipokuwa wanahudumu mbele za Bwana. Kiingereza tafsiri moja inasema when they were ministering to the Lord. Kuna maombi mengine sio maombi ya Mungu nifanyie hiki, Mungu mfanyie hiki kitu, yanakuwa ni kuhudumu mbele za Mungu. Unatoa sifa, unatoa ibada, unamwabudu Bwana. Na hizo ibada za namna hiyo Mungu huwa anajihudhurisha. Ibada za kumwabudu Mungu. Walipokuwa wakimfanyia ibada, Roho Mtakatifu akasema, kupitia mmoja wapo akatoa neno la kinabii, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa huduma ile niliyowaitia. Hii huduma walioitiwa ilikuwa ni huduma Inawezekana Mungu alishasema nao, lakini bado wakati ulikuwa hujafika. Na baada ya hapo Biblia inasema mstari wa 4, wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akawapeleka kwenye kusudi lake. Kwa kuna vitu ambavyo vinahitaji kutembea kwenye mpango wa Mungu, kufanya kile Mungu alichokuitia. Unapofanya kile Mungu ambacho amekuitia, ndio hicho kitakachokupa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma ya kitume ilianza baada ya maombi haya ya kinabii walioyafanya. Sasa jambo moja ambalo nataka uliangalie, mstari wa 3, ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakiisha kufunga na kuomba. Kwa hiyo unabii umetoka, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Alafu Biblia inasema ndipo wakiisha kufunga na kuomba. Kwa walikuwa wanafunga kwa ajili ya nini? Hii ajenda ambayo Roho Mtakatifu aliileta ya Paulo na Barnaba kuingia kwenye huduma ya kitume. Nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Bwana apewe sifa. Sijui kama tuko pamoja. Lakini pia faida nyingine, maombi ya kinabii yanaweza kusaidia kufanya vita vya kiroho. Wakati mwingine tunafanya vita vya kiroho kijumla jumla. Unaweza ukafunga mapepo ya kila aina, lakini haulengi yule adui ambaye Roho Mtakatifu anahitaji ushughulikie. Hata kwenye vita, bila kuwa na silaha, vita inategemea na aina za silaha ulizonazo. Hivi karibuni Marekani imetoa makombora ya masafa marefu kwa nchi ya Ukraine. Kwa hiyo jeshi la Ukraine sasa hivi limeanza kupiga ndani ya Urusi kwa sababu ya aina silaha. Na Warusi kidogo wakaleta vitisho kwamba nchi nayo isiwasaidia, wanaweza wakaihesabu kwamba na wenyewe imeingia kwenye vita. Sasa wenyewe Warusi wana makombora yanafika wanapiga kule Ukraine. Kwa Joe Biden kabla hajaondoka, kabla bwana Trump hajaingia, ameamua toa hayo makombora kuwasaidia wa Ukraine kubadilisha hali ya mwelekeo wa vita. Kwa hiyo ni muhimu kwenye vita kuwa na silaha maalum zinazolenga tatizo maalum. Na tunapopigana katika vita vya kiroho ni muhimu pia kujua roho gani tunahitaji kuzishughulikia. Kwa kupitia karama ya kupambanua roho, kupitia maombi ya kinabii, tunaweza tukalenga vitu maalum. Lakini pia faida nyingine ni kuomba kwa mapenzi ya Mungu makamilifu. Unapoomba maombi ya kinabii, unaomba kile Mungu ambacho ni kikamilifu, kile Mungu ambacho Mungu anakitaka. Nakumbuka mishonari mmoja alikuwa huko nchi ya Afrika, yuko kijijini kabisa na ameumwa homa na anakaribia kufa. Ghafla mwombaji mmoja kule Marekani akapewa mzigo wa kumwombea huyo mishonari. Aliomba kwa masaa masaa yale, alipomaliza maombi ndio huyu aliyekuwa mahututi akazinduka, akawa amepona, kwa sababu ya maombi ya kinabii. Aliomba kwa mzigo wa Roho Mtakatifu, wakaomba tena kama sija amepewa mzigo wa kuomba kuanzia alfajiri, anaomba mpaka karibu saa 8, saa 9, kuku, mifugo, ng'ombe wanapiga kelele, lakini yuko kwenye dharura maalum ya maombi. Alijuaje kama kuna mpendo? Akajikuta anacheka katika Roho Mtakatifu. Dalili mojawapo kwamba lile.
Kicheko kinakuja. Sasa hicho sio kicheko cha wewe kwamba Mungu Roho Mtakatifu anataka ufurahi, anakupa noti. Ile noti ya zungumzi, noti ya hela, kitambulisho kile cha kuonyesha kwamba lilo lilokuwa naliombea linampenya. Njia nyingine unaweza kujua ulilokuwa unaliombea mzigo umeisha na mpenyo upo, unaanza kuimba katika Roho Mtakatifu. Katika hizo nyimbo za Roho Mtakatifu za kunena, hata sisi ambao sio waimbaji utashangaa sana jinsi ambavyo umezama, nyimbo zinakuja kukujulisha kwamba lile ulilokuwa unaliombea umepenya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Sasa nakuja kipengele cha mwisho, jinsi ya kuomba maombi ya kinabii. Jinsi gani unaweza ukaomba maombi ya kinabii? Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 13 mpaka 15 ninasoma: kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Mstari wa 15. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Sasa hapa anapotaja kwamba nitaomba kwa roho, maneno hayo kuomba kwa roho, tafsiri ya Amplified inasema, for if I pray in an unknown tongue, my spirit by the Holy Spirit within me prays. Kama nikiomba kwa lugha isiyojulikana, roho yangu ndani ya Roho Mtakatifu huomba. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, maombi ya kunena kwa lugha ni roho yako ndani ya Roho Mtakatifu inaomba. Sasa utawezaje kuomba maombi ya kinabii? Namba moja, jifunze maombi ya kunena kwa lugha kwa masaa. Kuna wengine ambao umejazwa Roho Mtakatifu lakini unanena kwa lugha kidogo ile tu, unanena kidogo alafu unakata, unajifanya ni mtaalamu wa kuomba kwa Kiswahili au hata kama unaomba kwa Kiingereza. Sasa huwezi ukawa na ufanisi kwenye kuomba maombi ya kinabii. Ni muhimu sana kujifunza kunena kwa lugha. Yuda 1 mstari wa 20, tafsiri ya GNT inasema, but you my friends keep on building yourselves on your most sacred faith, pray in the power of the Holy Spirit. Nyie rafiki zangu, muendelee kujijenga wenyewe katika imani yenu takatifu na kuomba katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Hayo maombi yana mpenyo usio wa kawaida. Nakumbuka mwaka 88 kuelekea 89 niliumwa malaria nikalazwa. Nilivyotoka siku hiyo nikazidiwa, nikalazwa tena. Sasa baada siku mbili tatu nikatoka. Nilivyotoka usiku tena nikazidiwa, kaanza kutetemeka, nikawa najisikia vibaya, lakini ghafla ikaja mzigo wa kunena kwa lugha. Unajua mtu aliyekuwa amelazwa hospitalini hata maombi anakuwa amelazwa, lakini ghafla nikajikuta naanza kunena kwa lugha. Robo saa ikaisha, nusu saa, dakika 45, saa moja dakika 60. Nilipoomba dakika 90 nikajikuta napata tafsiri ya lugha. Nikasema niko pamoja na wewe, nimesikia maombi ya watu ambao walikuwa wanakuombea, Nimeshuka ili nikuponye, umepona. Na nikapewa maono ya jinsi nilivyoponywa, ule uponyaji ulivyotembea kwenye mishipa. Kuna maono nilionyeshwa. Kwa hiyo kwa njia ya kunena kwa lugha niliomba maombi ya kinabii kuungana na wale waliokuwa wananiombea. Hata kama mlitikia amen, nilipokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Lakini jambo la pili ni kujifunza kutoa unabii. Si kila anayetoa unabii ni nabii. Hata mtu ambaye sio nabii, Mungu anaweza kumtumia kutoa unabii. Kwa maombi ya kinabii yanahitaji watu wanaojua jinsi ya kutoa unabii. Kwenye Matendo 13 tumesoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, mstari ule wa pili, walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada, Roho Mtakatifu akasema. Kwa hiyo ni unabii ulitoka, kuna mtu alitoa unabii. Kwa hiyo maombi ya kinabii yanahitaji watu wanaojua jinsi ya kutoa unabii. Na kutoa unabii sio jambo gumu. Ili mtu atoe unabii, namba moja, inabidi kuwa na maarifa ya neno la Mungu linasema nini kuhusu kutoa unabii. Jambo la pili, kuwa na shauku ya kutoa unabii. Takeni sana karama za Roho, lakini zaidi kwamba mpate kutubu au mpate kutoa unabii. Kwa ile hali ya kutaka sana karama za Roho. Lakini sio tu kutaka sana, ili utoe unabii inabidi pia uwe na maombi ya ndani, na hasa maombi ya kunena kwa lugha. Sababu Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga mwenyewe, bali yeye ahutubuye au anayetoa unabii hulijenga kanisa. Sasa huwezi kuwajenga wengine bila kujijenga wewe mwenyewe kwanza kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo maombi ya ndani yanahitajika ili ujifunze kutoa unabii. Lakini pia imani, ili mtu atoe unabii, imani inahitajika. Warumi 12 mstari wa 6 anasema mwenye kutoa unabii kwa kadiri ya imani. Ili utoe unabii inabidi uwe na imani. Kile Roho Mtakatifu anachokuvuvia ukiseme kwa imani. Bwana